Kwamba amefikishwa, unajua, kwenye mahakama za kijeshi na nini zile, lakini sasa atafikishwa pia kwenye mahakama za kiraia baadaye, lakini kwa kosa ambalo anashtakiwa nalo sasa hivi nimeshangaa sana, ana kosa la usaliti, lakini pia kosa lingine kubwa ni kama anataka kufanya uhaini.
Okay. Uhaini.
Kwa hiyo anafikishwa mahakamani kwa makosa kama hayo.
Uhaini si ni kupindua serikali?
Kutaka kupindua serikali iliyopo madarakani. Na ikumbukwe, najua wengi tunafuatilia siasa zetu za Afrika Mashariki. Huyu bwana Besigye ameshagombea urais mara 4.
Mara.
Kwa hiyo alitoweka Nairobi pale Novemba 16, na baadaye yeye na msaidizi wake yule Obedi Lutale walifikishwa mahakamani kwenye mahakama ya kijeshi pale Uganda, Kampala,
Obedi Lutale. Kampala.
kwa mashtaka ya kumiliki silaha kinyume cha sheria, kuomba msaada wa kijeshi kutoka nje kwa lengo la kuvuruga usalama wa taifa.
Nadhani hapo ndo kuna uhaini hapo.
Lakini yeye mwenyewe anakanusha mashtaka hayo na amewekwa rumande. Hii si mara ya kwanza huyu bwana kukamatwa na kupelekwa mahakamani, wakati mwingine kupigwa, kuumizwa na nini. Na kila anapokamatwa baadaye anaachiwa, inaonekana hana, yani hakujawahi kutokea kosa la kumweka ndani, yani kumfunga kwamba sasa unahukumiwa. Na tunazungumza haya ikiwa imesalia mwaka mmoja tu, yani mwakani Uganda wanaingia kwenye uchaguzi mkuu.
Anaingia kwenye uchaguzi mkuu
Kwa hiyo niliona pia nigusie kidogo hii taarifa kuhusu kule Uganda.
Uganda.
Kwa hiyo vipi na nini kitatokea, nadhani tutaendelea kufuatilia taarifa hii. Lakini joto la siasa za Uganda na lenyewe lina vituko vyake. Naweza kukuta pia na nini naye tukamuona yule Bobi Wine naye labda ataibuka.
Bobi Wine, Robert Kyagulanyi.
Naye labda atakuwa na kosa fulani.